Yep. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha KazikaziTV ya leo tukizungumzia Father Day. Ya moja kwa moja ningependa nizungumzie Father Day. Ya father ni mtu mmoja ambaye kwenye jamii watu huwaga mara nyingi tunamsahau, lakini father ni kiungo muhimu sana. Kwa upande wangu mimi babangu au nikisema father, my father amekuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo nimeweza kujifunza kwake. Umeona, kwa kipindi ambacho nikiwa naye nimeweza kujifunza kwake ambavyo nisingeweza kujifunza nikiwa na mama. Unaona, kwa hiyo upendo wa baba ameonyesha kwamba ana upendo kiasi gani, ameonyesha anajali kiasi gani, na pia baba ameonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa ana focus na kesho yangu zaidi. Umeona bwana, hakuwa yeye mtu wa kusema kwamba labda ana wasiwasi kwamba mimi labda sitafika malengo fulani. Yeye alikuwa ni mtu wa kuwaza kwamba mwanangu atakuwa nani baadaye. Umeona bwana, namshukuru sana mzee Elbariki Mchau, aliweza kunipeleka shule nzuri. Umeona bwana, aliweza kupambana na mazingira yote ambayo kwa kipindi hicho. Umeona bwana, nashukuru sana. Na pia nimeweza kujifunza vitu vingi kutoka kwake, kama ameweza kunipa courage, ameweza kunipa msimamo. Umeona bwana, nimeweza kusimama na kuweza kujua kwamba kumbe mzee alikuwa na sababu fulani. Alikuwa mara nyingi alikuwa akinipa majibu mafupi mafupi, lakini time kwa kadri muda unavyozidi kwenda naona sasa kweli kumbe alikuwa anazungumza, ananipa majibu haya kwa sababu ya muda ule ubongo wangu ulikuwa haujakomaa. Umeona bwana. Kwa hiyo akaona akinipa majibu makubwa yataweza kunifanya nikawa na maswali kwenye ujana wangu wote. Umeona bwana. Lakini alikuwa ananiambia kwa mfano kama swala la wanawake, aliniambia usijali mwanangu, umeona bwana, utakuwa utawajua wanawake, umeona bwana, na wewe utakuwa na watoto wako, umeona bwana. Kuna vitu kama hivyo. Lakini sa kwa kipindi kile nikawa naona mzee yani anazungumza hivi, kwa nini ikawa majibu fulani yananitosha, yani kwamba yananipa time ili niweze kujua kwamba nitakapokuwa na mimi nitakuja kuingia kwenye relationship, na mimi nitakapokuja kukua nitakuwa na watoto, yani vitu kama hivyo. Umeona bwana. Pia nakumbuka usemi mmoja ambaye babangu aliniambia kwamba, akaniambia ukiona mtu yoyote amekuibia au amechukua kitu chako, umeona bwana, kupoteza muda kuanza kumfikiria, umeona, itakupotezea muda wewe, utashindwa kufanya mambo yako mengine, utaanza kumfuatilia yeye, utaanza kumfikiria yeye badala ya wewe kuendelea kumove on na kuendelea kufanya mambo yako kama kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vingi sana ambavyo nimejifunza kutoka kwa mzee wangu, umeona. Lakini leo nikupe hivyo tu. Ya, nashukuru sana kwa kuweza kuniangalia. Pia nashukuru kwa mchango kutoka kwa ndugu yangu bwana Williams Mkoba kutoka Dar es Salaam hapo, ameweza kuchangia vizuri sana, umeona bwana. Na William ni mtu mmoja muhimu sana kwenye maisha yangu pia, ni kama brother, ni kama uncle kwangu, umeona bwana. Na ningependa kumshukuru kwa sababu kuna vitu fulani aliweza kunishauri, ameweza kunipa courage, umeona bwana. Namshukuru sana, na hebu tumsikilize maneno yake, yeye anasemaje kwa upande wake, anamzungumziaje baba.
Kwanza moja, baba ni sifa kuu ya Mungu. Ndio maana wengine wanasema Mungu Baba. Kwa hiyo baba ana mamlaka makubwa sana katika ulimwengu na katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo tunaposema baba amechukua nafasi kubwa sana. Sasa basi, baba ana nafasi gani? Kwanza moja, mwanaume Mungu amefanya kuwa wa kwanza. Na baadaye akatokea Hawa kupitia baba mwanaume. Kwa hiyo Mungu alifanya creation ya ulimwengu na baba anafanya creation katika kusaidia watoto, kusaidia mke, kusaidia familia, kuhakikisha watoto wanakula, wanasoma vizuri, wanakuwa vizuri katika afya. Kwa hiyo baba ni kitu cha kwanza kabisa, mbali tu katika msaada katika familia, lakini pia hata katika uumbaji, yani katika creation hizi. Mungu alimuumba mwanaume ambaye ni baba kuwa kitu cha kwanza kabisa. Kwa hiyo mchango wa baba familia zetu hizi, tumeona kwamba baba amelea watoto, baba amefanya vitu mbalimbali vya kulea familia, kujenga ujenzi wa nyumba na kusomesha. Kwa hiyo baba ni nguzo. Asante sana KazikaziTV.
Kama unavyosikia William alivyozungumzia hayo masuala ya baba, umeona yeye naona ameingia deep zaidi kwenye upande wa Dini, amezungumzia dini inamtambuaje baba kama baba. Nashukuru sana, ni fursa pia kwa upande wake amezungumza vizuri. Ya tuende pia tumwangalie ndugu yangu Catle Gaze artist, ni msanii mmoja, rapper mmoja mkali sana hapa nchini Johannesburg, hapa South Africa, Johannesburg. Pia naye ametoa mawazo yake, ametoa mchango wake, anamzungumziaje baba kwa upande wake yeye. Tumsikilize afu tuone inakuwaje.
Father's Day unaweza kumwelezea mshua kama unavyo wewe mwenyewe kwenye feeling zako mwenyewe. Kwa mfano kama mimi ukiniambia nimzungumzie mzee wangu, naweza nikaweka makablasha mengi studio na kwenye office yakawa ni mengi sana, sababu mshua kama mshua yeye mwenyewe kwanza ni mtu wa kupotezea, tuseme ni mtu wa kusamehe, alafu pili ni mtu ambaye anabeba lawama nyingi sana. Kama unavyoona katika matukio mengi mama ndo anapewa mstari wa mbele, unaona. Lakini ukumbuke pia mshua akitoka asubuhi akirudi lazima mkononi anakuwa na paseli, bi mkubwa anakuwa na daka tu kato maski pesa, umeona. Kwa hiyo baba ana mchango mkubwa sana katika familia, japo wanakuwa wanamweka sana nyuma, bi mkubwa ndo anapewa priority, lakini mshua bana ana pati yake moja ambayo ni nzito sana. Sema watu wanaichukulia poa poa tu na kuweza kusanifu fulani kusema oh, bi mkubwa namna gani, lakini kwa upande wangu mimi mshua ndo kila kitu, kwa sababu nakumbuka kwa mfano babangu mimi kwa mzazi alishawahi kuniambia ukweli wake wa maisha yote, akanielewesha jinsi ya wanawake na akanipa warning jinsi ya kuweza kuhandle wanawake na pia kuwa makini nao pia. Kwa hiyo siku kama ya father duniani naichukulia bonge la siku ambayo linaweza kuwakilisha wazee wote, mafadha father wote na mimi mwenyewe like my father to be. So nawapa pongezi wa baba wote kwa siku yao hii. Ningependa pia waendelee kuwapenda watoto wao, waweze kuwafanyia vitu vya muhimu katika maisha yao. Kuna elimu, unaona mavazi, unaona vyakula, sehemu za kukaa. Hizo ndo sehemu muhimu za mtoto ambaye hata akikua na proud yes na mzazi. Na pia ningeweza kuwaonya wale na kuwasihi wa baba ambao wanakuwa wanapata watoto alafu hawa take care of them, inakuwa sio vizuri. All of that, nawatakia siku njema ya baba duniani. Asante sana KazikaziTV, tuko pamoja, tuendelee kuwakilisha. Peace and love.
Ya, asante sana Catle Gaze, nashukuru sana kwa mchango wako bana, da umetisha sana kwa upande wako, ni vizuri, umezungumzia vizuri. Pia nikija kwa my brother here, Mr. Kingsley, bana da huyu ni mtu mmoja muhimu sana kwangu, umeona bwana, pia katika maisha yangu, umeona bwana, ni mtu ambaye ni kama brother kwangu, ananishauri vitu vingi sana, umeona bwana. Welcome Mr. Kingsley, let me hear from you.
Yeah, thank you very much, my brother. Today is Father's Day. We are celebrating the Father's Day. It's a happy thing to be a father. It's a great thing, yeah, to be a father. It gives joy when you see your children growing, and it's good also to give them a better way of living. I mean, teach them the way of God, teach them, I mean, give them what they want in life, train them to the level they need in education and in life, it's very important. So I'm happy also to be a father. I'm happy to be a father. My children are also happy to have me as a father. I thank God for that. Thank you, KazikaziTV. Thank you.
Yeah, as you can hear, Mr. Kingsley is my brother. I've been part of his wedding when he got married with his lovely wife. Yeah, I'm the one who was shooting the video. But luckily we've been joined together. Now we are good friends and we are participating in many occasions. Yeah, I like the speech also. He speaks as a man. He's got experience. Has been in Kenya. He's been in a lot of countries. So he knows what he's talking about. I'm happy for that. Nashukuru sana watu wote ambao mmeweza kuchangia na pia tuko pamoja. Nawatakia usiku mwema na happy Father's Day. Yeah, salute sana. Don't forget to like and to share, comment and subscribe. KazikaziTV is the best. Salute.